Binti Akwilina ni mwanafunzi wa chuo cha NIT na hapo alikuwa akichukua masomo yake ya degree na sasa alikuwa akimaliza semesta yake ya kwanza na kutafuta sehemu kwa ajili ya kufanya field, yani mazoezi ya vitendo, ili kuendelea kujiimarisha vizuri katika masomo yake. Binti Akwilina alifunga safari kutoka chuoni kwake na kuelekea Makumbusho. Hapo ndipo alikuwa akitafuta usafiri kwa ajili ya kuelekea Bagamoyo, huko alikokuwa akienda kutafuta sehemu kwa ajili ya kufanya mazoezi yake kwa njia ya vitendo. Binti Akwilina safari ilianza, lakini kwa bahati mbaya hakumaliza safari baada ya jeshi la polisi kufyatua risasi ambayo ilimpiga Akwilina eneo la kichwa na ikatokea upande wa pili na kupoteza maisha. Binti Akwilina ameweza kugusa hisia nyingi za watu, hasa wasanii na watu tofauti tofauti ambao wameweza kuposti kupitia kurasa zao za Instagram, huku wakitoa pole kwa familia na kumwombea Akwilina apumzike kwa amani. Binti Akwilina ni binti mdogo, pengine angeweza kuja kuwa waziri, pengine angeweza kuja kuwa mfanyakazi mkubwa, na pengine angeweza kuja kuwa na familia yake na kutengeneza maisha yake mwenyewe. Lakini basi ya Mungu ni mengi, Akwilina alifariki dunia. Vannesa Mdee kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuguswa na kifo hiki na kuandika ujumbe huu kupitia ukurasa wake. Akasema kwamba huwa sizungumzii siasa wala sijihusishi na masuala ya kampeni za siasa. Sijawahi kufanya na sitoanza leo, ila siku zote nazungumzia masuala ya vijana, haswa watoto wa kike, maana I'm passionate about the girl child. So leo my thoughts and prayers go out to Akwilina family, ndugu, jamaa na marafiki zake wote. Mungu afanyie wepesi, pumzika kwa amani. Rest is beautiful. Huo ni ujumbe wake Vannesa Mdee kupitia ukurasa wake wa Instagram, na huku akiwa ameposti picha ikimwonyesha binti Akwilina, lakini ndio hivyo, Akwilina ameweza kufariki dunia katika harakati hizo za kampeni za uchaguzi. Lakini pia Diamond Platnumz ameweza kuposti pia kupitia ukurasa wake wa Instagram akasema Mwenyezi Mungu aipe nguvu familia marehemu na kuilaza roho yake mahala pema peponi. Amen. Comment nyingi ambazo ziko dropped there kupitia ukurasa wake wa Instagram, na watu wengi wameweza kuposti, wameweza kucomment rest in peace, rest in peace. Akwilina ameweza kugusa watu wengi sana, na sio hao tu wengi, kwa sababu pia Mwana FA ameweza kuposti pia kupitia ukurasa wake wa Instagram akasema RIP Akwilina, maisha na ndoto za binti asiye na hatia yamekatishwa. Najua hatuna uwezo wa kumrudishia uhai na ndoto zake, lakini ni matumaini yangu hata tutaona uwajibikaji wa wahusika. Hayo si matukio ya kuchekea na kuacha wanaofanya makosa ya namna hii wawajibishwe na Mungu. Hatua zinatakiwa kuchukuliwa. Akaandika in capital letters, afu akasema taifa lina watu wenye mioyo ya kujipima. Kuna kiumbe kamtoa binti roho, na watu wapo tu, huoni hata kama wanajiuliza kweli walipokosea au kama wamekosea kabisa. Ajabu kabisa. Hiyo ni caption yake Mwana FA kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku akiwa amemposti binti Akwilina na kutoa pole pia kwa familia, lakini zaidi akiomba tukio hilo lililotokea na waliohusika na tukio hilo basi wawajibishwe. Lakini pia Lady Jaydee ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akasema kwamba hakuna mzazi yoyote angependa kumpoteza mtoto wake katika umri huu tena kwa kifo cha namna hii. Mwenyezi Mungu atuondolee roho za kikatili na kuongezea huruma wenye mamlaka na silaha duniani. RIP beautiful. Kuipa pole familia, lakini kumwombea kupumzika kwa amani binti Akwilina aliyepoteza maisha. Mbele yako nyuma yetu, pumzika kwa amani dada yangu. Asli Isihaka ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Rayvanny pia kutoka WCB ameweza kuposti, Mungu akulaze mahala pema dada, pole kwa familia, Mungu awapitishe salama katika kipindi hiki kigumu. RIP. Ameweza kuposti pia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na sio hizo tu, hizo ni baadhi ya kurasa za Instagram za wasanii ambao wameweza kuposti wakitoa pole kwa familia, lakini pia wakimwombea kupumzika kwa amani binti Akwilina. Wewe pia unaweza ku drop comment yako kumpa pole, kuipa pole familia, lakini pia kuweza kumwombea kupumzika kwa amani binti Akwilina ambaye amepoteza maisha katika umri mdogo na katika wakati ambao anapigania ndoto zake. Naitwa Given Mashishanga. Zaidi nikukumbushe tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Global TV Online. Pia unaweza kutufollow kupitia Instagram na Facebook ni Global Publisher. Vile vile unaweza ukadownload application yetu ya Global Publisher kupitia simu yako ya mkononi, na hapo basi utapata habari nyingi zaidi. Lakini kwa undani wa habari hii endelea kutazama Global TV, tuendelea kukuhabarisha kila kitu kinavyokwenda kuhusiana na familia ya Akwilina, lakini zaidi kuhusiana na kifo hiki. Asante, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri.
Ikiwa mimi Mrisho Mpoto mjiomba, taarifa zangu zote, habari zote za ulimwengu za burudani na michezo nazipata kwenye app ya Global Publishers. Wewe unasubiri nini sasa? Hebu install sasa, unapitwa ndugu yangu. Install sasa hivi kwenye Google Play au App Store sasa hivi. Hayo ni maelekezo. Hauwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea nyumbani kwako. Hebu rudi nyumbani kwanza hapa Global Publishers application.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.